Mwanangu Ramsoh Latinho, good morning.
Yeah. Good morning.
Inakuwa vipi kaka?
Huku ni fresh tu kabisa.
Vibe vibe.
Vibe kama lote. Happy New Year, bro.
Happy New Year bwana, imekuwa bwana ni muda.
Imekuwa ni muda tukija kutambulisha haijaitokea EP. Yeah man.
Na ground inasema vipi, umeikubali?
Lakini kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa pumzi yake mpaka leo tuko hapa tumeonana tena.
Ndio. Kampigo.
Utajiri huo mzee.
Ah, tutasema Happy New Year.
Yeah man. Happy New Year.
Ramsoh Latinho.
Yeah.
Unajua tu nikikusikia mara nyingi hivi na kuona mtu fulani ambaye unapenda sana wordplay, alafu punchline zako hivi lazima mtu pia arelax akili kidogo ndio aweze kunini.
Yeah. Yes.
Huwa unaumisha kichwa namna gani wakati unaandika hizi lyrics, ama ni akili yako tu ukiingia kwa shawa inatokea tu kwamba zinakuja kwa akili hivi?
Of course. When I wake up in the morning, nasoma dua kwanza ili mambo ya happen. Japo sipo kwenye top 10, RP kama Osama bin Laden. Mimi ni public figure, hata waliomo kwenye mainstream wengi wanaiga, wanakopi na kupesti viswaga vya kina Justin Bieber. Softy, mimi na waita ma gold digger. Acha kwanza niwachezeshe bend over, nizitowe hangover. Kwenye track wajue tayari nilisha take over, all over. Siwezi nika mess over, it's not over. Huu ni mwanzo na sijui mwisho itakuwa lini, itakuwa nini. Wengi watanithamini navyoipandisha Singida thamani kama mgodi wa madini. Tanzanite, I'm the African Latino, sinite king cause I am not. Spigi magot kwa binadamu kwa sababu ya not. Pata report. Unajua hata wajanja walikuwaga mafala zamani, ndo maana ni rahisi fala kuwa mjanja, ila mjanja kuwa fala iwezekani.
Wasema wajanja bana ni mafala fulani tu ambao waliamua kidogo wafungue akili zao.
Fungukia akili.
Yeah,
Na fala anaweza kuwa mjanja, lakini mjanja kuwa fala inaweza kuwa ngumu kidogo hivyo.
kuwa fala haiwezekani,
Kwa hivyo wewe kama wewe unajikuta akili yako haijapanuka, ipanue sasa.
iko hivyo, ndo hivyo sasa.
Ukisubiri yule ambaye ni mjanja pia akili yake ilale, utangoja zaidi.
Yeah, mno, sio mwingine ni huyo huyo the Nyaturu legend.
Anaitwa Ramsoh Latinho. Mziki sasa hivi so far unaweza kurate vipi, unakupeleka namna gani yani Ramsoh Latinho? Maana umekuwa kwa game, mimi nimekufuatilia kwa muda.
Yep, I have been there. Ni ile nadhani growth yangu imekuwa ndogo sana, inaenda slow, lakini musical mi ni baddest. Musical mi ni baddest na nimekuwa prepared for that. Unajua, nadhani hiyo ndo gift ambayo mpaka leo hii unaona naweza nikapata support sehemu kama hizi na zingine, kwa sababu hii talent yangu mzee. Ndo maana uliniuliza kuhusu mistari na take time gani, nikaendelea tu kurap nikienda kwa ziki tu ni natural kimtindo, hainisumbui. Yani nilikuwa nakupa jibu kupitia mziki kwamba hichi kitu hakinisumbui, very easy yani.
Ni it's your thing. Ni chako.
Easy, easy.
Ni kama sasa hivi umpatie Messi mpira hivi kupepeta, hawezi kusema ati lazima nikuwe ati nijitayarishe nivae boot, ni kumrushia na yeye anaeka na anaendelea.
Yeah man. No. No. Hivyo yani.
Ramsey, umesema kitu hapo kwamba growth kidogo imekuwa ni slow. Maybe ni kitu gani maanake kufikia sasa sio peke yake kama msanii, wasanii wengi wanasema kwamba tasnia ya muziki kidogo inakuwa na changamoto.
Yes. Yeah.
Maybe the hiyo slow growth imechangiwa na nini hususan?
Inachangiwa na kipato, team. Unajua music muda mwingine unaweza ukafanya nyimbo kali. Mimi nimekuwa na nyimbo kali kibao sana, lakini zinapaswa ziwafikie watu, na muda mwingi watu wanapokusikiliza vizuri au wanapopata kukusikiliza ndo watakuwa karibu na wewe. Unajua sasa unakuta kunakuwa na uhaba fulani wa nyimbo zangu kufikishiwa kwa watu. Kwa ile changamoto nadhani inakuwa sana sana ni kukosa team na kukosea promotion, unajua, because nyimbo zipo, production nzuri, unanielewa?
Ndio.
Na pia nilikuwa na challenge ya ma videos na nini, but for now nimepata watu ambao tunawaka nao kiurahisi, at least haini cost sana. So nadhani ndio unaona nimeanza kurelease ma visualizers na videos huu mwaka, na nadhani nitajikita huko sana. Hata kwa nyimbo za awali lazima nita release sana ma videos. Kwa mtu ambaye anasikiliza ndo kwa mara ya kwanza ajui Ramsoh Latinho ni nani, ni una make sure umenifollow kwenye hizo nani zote kupitia hilo jina ambalo unalisikia hilo Ramsoh Latinho, ili uweze kuwa unafikiwa na habari na unanisupport pia. Yeah.
Kwa wale ambao labda wamekusikia hata mara ya kwanza ukipiga freestyle, wameisoma tayari aina ya mziki na aina ya mistari ambao uko nayo, na wale ambao wanakufuatilia wanaiona kabisa aina ya mziki na aina ya utunzi na ile the depth ambao uko nayo ya akili.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa this is an honest opinion.
Okay.
Kuna ndugu ambaye ni mwana tasnia kwenye industry pia, nishawahi kumuelezea ama kumuonyesha kazi zako, akamwambia kuna jamaa mnoma sana, maana mimi nakukubali, shabiki yako sana.
Okay. Yes. Thank you. Thank you. Thank you.
Maoni yake yeye binafsi alikuwa ananiambia kwamba mwana anajua hapo vizuri, lakini hii aina ya mziki atachelewa kidogo kwa sababu ina uzito.
Yes. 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 Yes.
Watu wanataka vitu vya kuchezeka, wanataka tu mziki wa rahisi tu, yani maneno rahisi tunaweza yashika, lakini hii yake venye iko deep sana atachelewa sana, yani watu kumwelewa itakuwa ngumu kwake.
Yeah. Yeah. Yes. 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 Yeah.
Mtu kama yule unaweza kumwambiaje?
Yuko sahihi 100%. Lakini unajua watu kama mimi hapa, unani understand eh? Okay, mi nafanya mziki aina nyingi, naimba pia. Hata sasa hivi nyimbo mpya ambayo nakuja kurelease official kabisa for the first time ndio inalia hapa, ni ya kuimba yote, hata sijarap sehemu, na ni ya kudance. Lakini point iko hivi, nadhani mimi naweza nikataka kufocus kufanya kitu ambacho hakipo, sio kinacho trend. Sitaki sana ni focus na trend, naweza nikataka kufocus na kitu ambacho hakipo, hakifanyiki, kiko haba kupatikana. Ugumu wa mimi labda kutokugrow kwa sababu ya type ya music na uelewa kabisa, unani understand unavyosema kwamba watu wanahitaji vitu soft ambazo wanaweza karelate navyo kuenjoy kimaisha, ni sawa, lakini kwa upande wangu pia niko sahihi sana, unanielewa? Kwa hivi vitu mimi najua siishi milele, nitadanja muda sio mrefu, pengine Mungu akipenda, unanielewa?
Kweli.
Lakini kuna kitu ambacho kidabaki. Mi najua a lot of artists wenye wamefanya nyimbo wana trend vizuri tu, lakini kuna respect fulani bado wanakuja kuikosa kwenye jamii wakishuka tu kidogo, unanielewa? Lakini mi different na hivi hivi, kuna mtu akisikiliza hata hiyo haijaitokea vizuri ikamhit sehemu, kuna respect atanipatia na itaenda, japokuwa haiji na hela kivile. Ila kwa kifupi, kwa shabiki kama huo, jibu sahihi ni kumwambia kwamba Ramsoh Latinho ni kama volcano na naweza kufanya mziki wowote nikamfurahisha, labda anifuatilie vizuri apate hizo nyimbo, but for this year God willing nitakuja. This year God willing nitafanya lolote chochote kiwezekanacho, then
Unasema wewe mwenyewe tayari ushatupatia jinsi kwamba mziki ambao unakuja nao sasa hivi ni mziki ambao kidogo ni wa kuimba, tutaucheza hata ikibidi, ni wa kuchezeka.
yeah. Yes, actual hii nina experience, hii ni hit song.
Okay.
Kama ikipata tu sikio kwa watu azini ni hit song, yani
Yeah.
Hit song.
si story ya kusema tu wimbo, ni it's just an hit song.
Kabla tuifikie hiyo hit song ambayo tunataka kuisikia kwa mara ya kwanza, kuna moja tu yako nyingine ambayo nataka tuipige, alafu ya kukaribisha sasa tuikaribishe ile hit song yetu ambayo ndio for the first time Ramsoh Latinho ye mwenyewe ametuambia yenye amekuja nayo sasa hivi ameimba ni ya kuchezeka na ni hit, na sisi tuko tayari kumpea support mia filmia, maana ni mwana ambaye mimi nimemwamini sana.
Yep. Yep. Yes. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Alafu cha ajabu ni kwamba umekuja kwa hitmakers hapa.
Ya si ndio?
Vile inafaa. By the way, mimi ni shabiki wenu mkubwa.
Shukran.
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 Napendaga sana kitu mnachokifanya.
Ndio.
Mimi ni shabiki wenu vile
Shukran.
Sisi pia mashabiki wako.
ni vile waga tuna view tukisniper, lakini msijali,
Kwa
Tuguse
I love you.
mpigo.
gani hiyo kabla tufike kwa ile hit?
Ndio.
Nadhani sana wimbo kama Sana nimetoa visualizer yake ni mpya kabisa, waingie waicheki.
Sana.
So nitazani kuwapea kwa sababu ina impact, nataka niwapatie hiyo Sana kwanza.
DJ Drizzy.
Yes.
Sana shamba.
Ah, Ramsoh, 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 Ramsoh. Ah, kaka eh. Unajua hiyo ngoma inaongelea hata matatizo sisi kama ya Wakenya.
Yeah.
Shida nyingi sana,
Yeah.
Yeah.
hamna fuba sana, yani kila kitu kigumu sana tu yani.
Yeah.
Wacha basi nikwambie hii ngoma ni an advice ambayo nimeibeba kutoka kwa deputy principal wangu wa high school.
Yeah.
Ndio.
Alikuwa anatuambia in anything you do, if you want to succeed in life,
Yeah.
Yep.
make sure kile kitu ambacho unakifanya unakifanya zaidi, you become the best of it. Kama umeamua wewe ni kucheza mpira, cheza sana mpaka yani na itakuja Kulipa.
Ndio. Very true.
Kama umeamua wewe unataka kufanya drama, ifanye yani ukuwe yule the best of the best.
Ndio. Yeah.
Kama umeamua kusoma wewe, basi hakikisha unakuwa the best. Na kitu ambacho alisema ambacho bado nimebaki nacho, bado huwa najiuliza maswali. Alikuwa anamaliza statement anasema kama umeamua kukuwa mjinga, kuwa mjinga sana.
Mjinga sana.
Na bado huo ujinga sana utakupeleka mahali.
Unakupeleka mbali.
Usifanye tu ujinga kidogo kidogo.
Ndio.
Fanya ule wa sana.
Pigo.
You see, like nakwambia, ukiwa na pesa wengi watakupenda sana,
Ndio.
Sana.
na ukiwa superstar bwana utasifiwa sana.
Sana.
Ole wako jina lishuke, ufilisike, utajutia sana.
Sana.
Kama kibinda nkoi endelea kukatika sana, ila rapo toboy Latino anachana sana.
Sana.
Wewe.
Kama unanipenda lazima nikupende sana, kama unanichukia senta kushangaa sana, na kama unanidharau bwana nitakudharau sana.
Sana. Sana.
Mindo BIG naheshimika sana. Hey, wewe usipime.
Anaitwa Ramsoh Latinho, ni mtu ambaye ukiwa naye hakuna kuboeka mahali.
Hauwezi ndugu yangu.
Na alafu mwenyewe akili yako itakuwa tu busy.
Very true.
Kila akiongea akimwaga, yani lazima utakuwa busy unafikiria, ai, mwana alikuwa ameamuaje?
Very true. Very true.
Ndio maana nikasema huyu huwa anafikiriaje?
Yeah.
Ndio.
Unajua kuna watu sometimes unakuta akili yake kwani huwa amefanyaje mpaka akafikiria hiki kitu yani.
Yes.
Na akakiweka ikakuwa rhyme.
Yaani vitu vyake viko very unpredictable.
Sure.
Yaani si kitu ambacho kama wasanii wengine ambao unaweza ukaflow nao. Huyu anakupiga tu by shoka shoka next shoka.
Yeah.
Oya Ramso, naona muda unakimbia bwana eh.
Yep.
Yes.
Next pale ambapo tunaigota unasema ni gani mwanangu?
Ni ile mpya sasa.
Ndio.
Ile ambaye amesema hii ni hiti.
Hiyo inaitwa Ulivyo Formula.
Ulivyo Formula.
Formula. Yes.
Maybe tu synopsis kidogo tu, Ulivyo Formula nini?
Yani ni wimbo ambao anaozungumzia msichana fulani mrembo na mrembo sana, nimempenda, lakini pia nina hofu ya kuona kwamba da au nitakuja kunyang'anywa au itatokea mifarakano tuje tukosane kama labda relationship ya awali iliyopitaga nyuma, unanielewa eh?
Ile nyingine.
So nikamtolea pia mfano kwa baadhi ya warembo kutoka kwenye makabila fulani ambayo nimeorodhesha pale, lakini ni mrembo na ni wimbo tu, ni love song ambayo ni ya kuappreciate mrembo, amna unampromise kwamba nitakuwa na wewe, si mrembo tu, yani mpenzi wako, nitakuwa na wewe.
Unajua niko kwa hiyo situation bana.
Acha bro.
Hey, Drizzy. Hebu cheza kwanza tusikie.